Ibada ya meza ya Bwana sio mapokeo, ni jambo lenye maana halisi iliyo hai kiroho. Sema amen. Imeandikwa kwenye Biblia, lakini ina maana ya kiroho, ina uhai wa kiroho. Ni ibada yenye miguso yake na ina matokeo kwa mwamini mmoja mmoja. Kwa hiyo tunapoiendea ibada ya meza ya Bwana, usiende kwa mazoea, usiende kwa mapokeo ya kawaida. Kuna jambo Mungu atalifanya kwenye madhabahu hii mchana huu wa leo unaposhiriki meza ya Bwana. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna jambo Mungu ameliandaa kwa ajili yako. Hajaelewa, mwambie kuna mahali Mungu anakuvusha mchana wa leo. Hajaelewa, mwambie kuna mahali Mungu anakubeba kupitia meza hii ya Bwana mchana wa leo. Hajaelewa, mwambie kuna vita Mungu atakupigania mchana wa leo kwenye hii meza ya Bwana. Bado hajaelewa, mwambie kuna silaha za adui zinaenda kuanguka kwenye meza ya Bwana mchana huu wa leo. Mwambie tena kuna uponyaji wa mtu mmoja unatokea katika meza ya Bwana mchana wa leo. Sema amina. Waliokombolewa na damu ya Kristo Yesu waseme amen. Haleluya. Sasa nikupe tafsiri ya mambo machache. Kwa kuwa sisi tunashiriki mwili wa Kristo, ni neema iliyoje! Ni bahati iliyoje! Ni wachache wamepewa nafasi hiyo ya kuushiriki mwili wa Kristo, wachache sana. Sasa mwili wa Kristo umebeba nini? Lazima uelewe. Napokupa leo mkate, nikakwambia shika mkate huu, lazima uelewe unapoutumia ule mkate una tafsiri gani ya kiroho, una matokeo gani ya kiroho, una maana gani ya kiroho ule mkate. Kuna nguvu gani imebebwa ndani ya ule mkate unapoutumia ule mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wa Kristo Yesu alipokuwepo hapa duniani, ukiuangalia mwili wa Kristo kama mwanadamu 100%, unapozungumzia mwili wa Kristo unaona kwa uwazi mwili wa Kristo ulibeba mateso. Bwana atusaidie. Sio habari njema. Mwili wa Kristo ulipitia mateso, aliteswa. Isaya anasema mwana kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu, alikokotwa kama kondoo kuelekea machinjioni. Alipigwa, alisema, alinyamaza kimya. Maandiko yanasema ajuaye sikitiko. Mwili wa Kristo Yesu uliteswa. Na mateso kwa tafsiri ya leo ni jambo lolote linaokuondolea amani, linakuondolea furaha, linakuondolea usingizi, linakuondolea changamko la moyo. Ni jambo lolote linaloondoa utulivu wa ndani. Ni jambo lolote ambalo linasababisha machozi yakatiririka kwenye macho, hata wakati mwingine bila taarifa. Kuna watu ukianza kuongea naye hivi unashangaa macho yake yanamwaga machozi, macho yake yanamwaga machozi kwa sababu ya yale mambo yanayapitia.
kwa sababu ya ile taabu anaipitia. Tunaposhiriki meza ya Bwana, unapoenda kuula ule mkate, maana yake ni nini? Maana yake unamwambia Yesu, mimi kwa kuwa ulinifia, mimi kwa kuwa uliniokoa, mimi kwa kuwa ulipigwa mijeledi kwa ajili yangu, mimi kwa kuwa uliubeba msalaba kuelekea Kalvari, na mimi nakuahidi mchana wa leo, hakuna mateso yoyote, hakuna simanzi yoyote, hakuna jambo lolote litakaloninyima usingizi, hakuna jambo lolote litakaloninyima amani, litaniondoa kwako, litaipunguza spidi yangu ya kukufuata wewe, litauharibu upendo wangu kwako. Kwa unaposhiriki ule mkate, unamwambia Bwana Yesu, nimeamua kwa moyo wangu, hakuna jambo lolote litaniondoa kwako. Sema amina kama unanielewa vizuri. Sijasikia amina yako, sema amen. Sema amen. Waimbaji wa zamani waliimba wakamaanisha, wakasema, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sintarudi, sintarudi, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi. Sikiliza nikwambie, nyimbo hizo waliimba watu waliokuwa wamekataliwa na familia zao, lakini walikubali kumng'ang'ania Yesu. Nyimbo hizo waliimba watu ambao waliachika kwa waume zao waliowapenda kwa sababu ya Yesu, lakini walikubali kwenda na Yesu. Nyimbo hizo waliimba watu ambao walikataliwa na koo zao, wakasema wale watu, huyo Mungu, hiyo dini sio dini ya baba zako, sio dini ya mama zako, hatukutambui. Wakaimba msalaba mbele, dunia nyuma. Na wakati wanaimba, machozi yalikuwa yanamwagika, lakini ndani ya mioyo yao wanakula kiapo, wanakula kiapo. Na ndio maana waliimba wale waimbaji wa zamani wakasema, heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Waliimba hizo nyimbo. Nitazame usoni. Unaposhiriki mkate, nitazame usoni. Unaposhiriki mkate, maana yake ni nini? Maana yake unamwambia Yesu, mateso, fedhea, huzuni, taabu hazitanitoa kwako. Sema amen. Sema amen. Haijatosha, sema tena amen. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni maana ya kushiriki mkate. Sio mapokeo. Sio kwa sababu makanisa ya Kipentekoste yanashiriki meza ya Bwana, hapana. Lakini ni eneo la kuuisha agano lako na Bwana. Ni eneo la kumwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, hakuna lolote, hakuna lolote, hakuna maumivu, hakuna.
Maumivu, hakuna fedhea, hakuna fedhea itakayoniondoa kwako. Mimi ninakubali, mimi ninakubali mateso hayo, ninakubali tabu hiyo, ninakubali fedhea hiyo, lakini mimi na wewe, mimi na wewe siwezi kukuacha Yesu. Sema amina kama unanielewa. Paza sauti, sema amen. Sema amina. Nataka uelewe, unapokamata ule mkate unaamua ndani ya moyo wako. Unajua kuna wakati mambo yanatokea kwenye maisha yetu, kuna mambo magumu unayapitia, kuna mateso yanaweza kutokea, yani mambo yakakunyima raha, unatembea hauna raha, amani imepotea ndani yako, mambo hayaendi sawa sawa, mambo yamevurugika kule ndani. Spidi yako ya kumpenda Yesu inaanza kudorora, moyo wako wa ibada unaanza kudorora kwa sababu ya hayo mateso, kwa sababu ya hiyo dhoruba, kwa sababu ya hiyo hali unayoipitia. Hata unapoingia ibadani, moyo wako wa kumsifu Bwana umepotea. Wakati tunainua mikono yetu juu, tunasema yeye ni Bwana, atabakia yeye peke yake. Haujisikii kuinua mikono yako juu kwa sababu ndani ya moyo wako hauna amani, kwa sababu ndani ya moyo wako hauna raha. Kuna mambo yamekukalia vibaya. Nimekuja kukwambia mchana wa leo, tunarudi kwenye madhabahu ya Bwana kuhuisha agano letu na Bwana. Hey! Umwambie Bwana Yesu, leo ninauisha agano langu mimi na wewe. Iwe kwa mateso, siwezi kukuacha wewe. Iwe kwa dhoruba, siwezi kukuacha wewe. Wanaweza wakaniacha wazazi wangu, wanaweza wakaniacha ndugu zangu, wanaweza wakaniacha watu wa karibu, lakini Yesu sitakuacha. Na kama unanielewa, sema haleluya. Yesu anatafuta watu walio imara, watu ambao mawimbi yanakuja hayumbi. Namkumbuka mtu mmoja, niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, mimi nataka washirika muelewe. Watu wa ibada ya kwanza niliwaambia, Ayubu anamwambia Mungu sio kitu rahisi, anamwambia hata pasipo mwili huu. Wakati Ayubu anasema hivyo, mwili wake ulikuwa umechakaa, na ukumbuke watoto wake wamekufa, na ukumbuke mali yake imeteketea. Usicheze na mali, usicheze na utajiri, usicheze na mali. Mali ina nguvu ndugu yangu, usilete utani. Wewe labda hauna, lakini kuna watu wanaelewa mali maana yake nini. Kuna watu wakija hapa kwanza anatoka nyumbani ameshapiga hesabu gari yake itapaki wapi, maana anajua ameshawekeza milioni 100, milioni 500, milioni 400 na kidogo kaweka kwenye ile gari. Kwa akija kwenye kanisa letu kama hili hapa, analiweka gari pale na yeye anakaa pale pale mlangoni pale pale mlangoni pale, maana abiria chunga mzigo wako, anakaa pale. Kwa hiyo mkianza kuimba utukufu apewe Bwana, ape utukufu apewe Bwana, jicho lipo kwenye mali, jicho lipo kwenye mali, jicho lipo kwenye nini? Ayubu mali zake zimeharibika, afya ya mwili wake imeharibika. Sikiliza nikwambie wewe, nataka ufanye maamuzi mapya. Hatukumfuata Yesu ili atupe vitu, hatukumfuata Yesu ili aponye magonjwa yetu, hatukumfuata Yesu ili atupe pesa, hatukumfuata Yesu ili atutajirishe. Tulimfuata ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tulimfuata ili tuende tukarithi mbingu pamoja na yeye. Yeye alisema, nimetangulia kwa Baba kuwaandalieni makao, ili nitakapokuwepo mimi na nyie mwepo. Sema amina. Ayubu anasema hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Tazama hapa, maana yake ni nini? Ayubu anamwambia Mungu, don't worry, worry not. Yaani Ayubu ni mtu mzuri, anamtia Mungu moyo.
Hiyo unajua ilikuwa ni lugha ya kumtia Mungu moyo kwamba Mungu wala usihangaike, sijachanganyikiwa bado. Bado nina stamina. Wala ile hiki kitu kidogo Mungu. Wewe wala usihofu. Hata pasipo mwili huu mimi bado nakuona wewe. Mungu wala usipate shida na mimi. Wewe endelea kuhudumia wale wadhaifu dhaifu wa imani huko, lakini mimi wala usipate shida. Mapigo ya moyo wangu yanadunda vizuri, moyo haujahama reli, moyo haudundi mgongoni, moyo unadunda barabara. Wala usipate shida. Anamwambia Mungu hata pasipo mwili huu mimi bado nitakuona wewe. Maana yake ni nini? Anamwambia Mungu hata usiponiponya, hata usiponiponya. Maana yake nini? Anamwambia Mungu hata ukiamua kuliacha ili gonjwa likadumu na mimi, hata ukiliacha bado sitikisiki, bado sichanganyikiwi, bado siyaondoi macho yangu kwako, nitayainua macho yangu. Daudi anasema nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Ai, Daudi anasema neno moja nalifahamu, msaada wangu utatoka kwa Bwana, utatoka kwa Bwana. Haleluya! Bwana akusaidie. Mwangalie jirani yako. Nasikia moyo wangu ndani unauma. Mungu atusaidie. Hayo tu madogo tu hayo. Madogo tu hayo. Madogo tu hayo. Tayari ni mtu wa kulia tu. Unalia mwe kama Wanyakyusa. Jamani, mimi kule Sumbawanga alikuwa ananiita naitwa Mwamkamba, Mnyakyusa wa Kyela. Wao nikiwataja Wanyakyusa msikasirike. Bwana asifiwe. Unalia we. Niliwaambia wale wa ibada ya kwanza, tena unalia huku unatazama mchungaji. Ukiona sishtuki unaongeza Na mimi ukilia sana na mimi nakugeuzia mgongo namna hii. Nakugeuzia mgongo kwa sababu mimi sina majibu yako. Mimi mwenyewe nimepanga foleni. Mimi mwenyewe nimepanga foleni. Unajua mimi ningekuwa na majibu yako, nawaambieni ukweli na hapa. Mimi ningekuwa na majibu yako, wanangu wote wa kike mngeolewa hapa kesho tu. Wote ningewapa zawadi ya mme. Ila sasa mimi mwenyewe sijui anatokea wapi. Sijui ni mrefu au mfupi. Sina majibu. Mimi ningekuwa naweza kuponya, mimi unaniona mimi, ungekula raha mwanangu. Mimi ningekuwa naweza kuponya very fast. Yaani inaitwa faster faster. Nikikupiga jicho hivi chali, ukiamka nakwambia nenda kacheki. Mimi uwezo huo sina. Sina fedha, sina dhahabu, ila nilicho nacho nakupa. Nina Yesu mwenye majibu yako, sema amina. Nina Yesu mwenye majibu yako, sema amina. Nimekuletea Yesu mwenye majibu yako, sema amina. Sema amina. Bwana Yesu na asifiwe sana. Maana yangu ni nini? Nataka uelewe, unapokamata ule mkate, umeamua kutokea moyoni mwako kumwambia Yesu, mateso yoyote na yaje, hayanibandui kwako. Ndiyo maana ya mkate. Sio mila ya kanisa, sio desturi, sio utamaduni, sio mapokeo. Ukija kwenye meza ya Bwana kwa mapokeo, kwa mila, kwa desturi, unapoteza jambo kubwa sana la kiroho. Na kuna yale mambo ambayo Mungu anayatatua kupitia meza hiyo ya Bwana, hautayapata. Kwa meza ya Bwana, kwa maana ya mwili wake, umebeba mateso. Mateso yanaweza kutokea.
Na mimi na wewe tunaweza tusipate mateso kama yale aliyopata Yesu, lakini tunaweza tukapata mateso kupitia kwenye uchumi, kupitia kwenye afya, kupitia kwenye ndoa, kupitia kwenye mambo yanayotuzunguka, utapata mateso. Mungu akuwezeshe. Sema amen. Amina, mtu wa Mungu. Kama unanielewa, unatikisa hata kichwa namna hii. Kama unashindwa kusema amina, tikisa kichwa namna hii. Sasa mwanangu, mambo madogo madogo tu hayo, madogo madogo tu hayo, umeshachanganyikiwa, umeshavurugikiwa. Wewe maombi yako yote ni mashairi tu, Mungu mbona sikuelewi. Aliyekwambia Mungu lazima umuelewe nani? Sisi tumeitwa tumwamini Mungu. Kuna wakati Mungu haeleweki, sio lazima umuelewe. Mwambie jirani yako, sio lazima umuelewe. Wewe una akili za kibinadamu utamuelewa Mungu? Si utachanganyikiwa wewe? Nafikiri sijui kama umenielewa. Nataka nikufafanulie. Paulo anamwambia Yesu, anamwiba Paulo, anamwiba. Mmesoma maandiko, itikeni watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Paulo ana nini? Anamwiba. Anamsii Mungu, anasema nalifunga nikamsii Bwana auondole mwiba. Paulo anaomba, Paulo anaomba, Paulo anaomba, Bwana ondoa, Bwana ondoa, Bwana ondoa. Alipomaliza maombi, Mungu anamwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Sema amina. Sema amina. Eti neema ya Mungu inafanyaje? Inamtosha. Maana yake nini? Mungu anamwambia sina mpango wa kuondoa hiyo kitu, kaa nayo, ila tulia, usichanganyikiwe. Nipungie mkono wako hewa namna hii. Haya, mwangalie jirani yako, mwambie mbona unachanganyikiwa haraka haraka? Nini kinakunyima raha? Mungu anataka watu waliosimama. Sema amina. Mnakumbuka wale vijana, tanuri limewashwa moto. Nyinyi walokole wa kizazi hiki, hem tuchangamke. Tanuri limekolezwa, hem tuelewe mambo. Alafu yale majamaa yanasema Nebukadreza, wala hawatetemeki usema mheshimiwa mfalme. Wakasema Nebukadreza, Mungu wetu hata kama hatokuwa tayari kutuokoa na huo moto, never, hatupigi goti kusujudia hiyo sanamu. Walikuwa tayari kufa. Hapa leo ningetengeneza, na tena nahubiri huu ujumbe, ningetengeneza ambush, nikakodi hata migambo tu, wakaja na matoi yale ya bunduki, zile bastora zile, pa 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 pa, alafu mmoja na gobole pale nje lipigwa mpa, alafu anaingia humu ndani umevaa maninja yale. Wangapi mmeokoka humu? Kama unampenda Yesu, tunabomoa ubongo. Hey. Hey. Ejo, hey. Ndio mngeelewa hapo. Utasikia watu wanasema, mimi nilazimishwa na shangazi yangu. Mimi ni shangazi yangu alinileta humu. Alafu mimi nitakuwa nimekaa sehemu naangalia sasa, mwe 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 jamani. Yesu hana watu humu ndani. Bwana akusaidie. Sema amina. Kocha kwanza, mkate unamaanisha upo tayari kuyabeba mateso yote, lakini hautaachana na Kristo Yesu. Sema amina. Mtu mmoja aseme amina. Jambo la pili, mkate, mwili wa Kristo Yesu ulibeba aibu. Kuna wakati Mungu ataruhusu aibu kwenye maisha yako. Utapitia aibu kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye mazingira yako, utapitia aibu. Na niliwaambia watu, kuna wakati kabisa unaona ni kama watu wangeweza kukusaidia, lakini hawana habari na wewe. Unamwangalia mchungaji, ana uwezo kabisa wa kukutoa kwenye ile aibu, lakini hana habari na wewe. Wote wanapita pembeni, wanapita pembeni kama yule aliyekuwa amepigwa siku ile pale. Mnafahamu yule mtu Alikuwa anaitwa nani yule? Msafiri yule, si mnamkumbuka? Kuhani naye akafanyaje? Akapita pembeni. Sasa wewe upo kwenye aibu fulani hivi ambayo unategemea kabisa wa Magomeni wenzako watakutoa kwenye aibu hiyo, na unashangaa wanaongozwa na mchungaji, ne mchungaji anapita pembeni. Ni kweli huwa ananena kwa lugha na ninanena yamkini kuliko wote, na unasema kwa kuwa baba mchungaji huwa anakata ndimi namna ile na yuko rohoni, ataniondoa kwenye aibu. Unashangaa mimi na mimi napita pembeni, nimeondoka. Unatarajia mzee kiongozi aje, anasema kwa kweli mzee kiongozi atakuwa amepewa maelekezo na baba mchungaji. Inawezekana baba mchungaji amempa maelekezo anitoe kwenye aibu hii. Unashangaa mzee kiongozi anapita akikutazama hivi, anarudi kule kule alikokuwa anatokea, anaahirisha safari. Unachanganyikiwa. Usipokuwa vizuri utaanza kulaumu watu, utaanza kutupia watu maneno. Nisikilize nikwambie, kuna wakati yeye anakuruhusu uingie kwenye aibu hiyo, anakuacha ukae kwenye aibu hiyo. Wakati unapita kwenye hiyo aibu, kuna jambo analitengeneza, anautengeneza moyo wako, anatengeneza moyo wako, anatengeneza uvumilivu, anatengeneza unyenyekevu, anabomoa ile roho ya kiburi ndani yako, anakukarabati, anakuimarisha. Sema amina, sema amina. Mtu mmoja aseme amina. Nisikilize nikwambie mchana leo, wakati Yesu amepitia aibu, amepitia mateso, yale mateso hayakumchonganisha yeye na baba yake, lakini yale mateso yalimsogeza Yesu na baba yake, yalimsogeza Yesu karibu na baba yake, yaliimarisha mahusiano yake na baba yake, yaliimarisha ile tafsiri ya baba kwa mwanae Yesu Kristo. Yesu hakuchanganyikiwa. Bwana atusaidie sana. Mbona mniitiki? Mnaelewa muelewi? Mungu anaruhusu mateso. Utapata wapi ushuhuda? Utakujaje kwenye madhabahu hii unaimba wimbo haikuwa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba. Utaimba wimbo wapi kama Mungu hajaruhusu hiyo aibu ikae na wewe hapo? Watu wa Mungu, mwe mnaelewa Mungu anavyofanya kazi. Kama alikubali kumwaibisha Yesu akavuliwa nguo, sembuse mimi na wewe. Kwa nini tumuache Bwana kwa haraka namna hiyo? Kwa nini una sita sita? Kwa nini una maswali mengi? Kwa nini unakwama? Niliwaambia, naomba nirudie, upendo wa Mungu haupimwi kwa mambo ya mwilini, haupimwi kwa mahitaji ya kimwili. Upendo wa Mungu unapimwa na ile kazi aliyokwisha kuikamilisha pale msalabani Kristo Yesu. Ile kazi aliifanya Yesu msalabani. Unapochukua mkate, unamwambia Yesu, nipo tayari, hakuna aibu yoyote itanitoa kwako. Angalieni hapa watu wa Mungu, tuwe wa kweli. Nilitoa mfano huu asubuhi. Mnaelewa wa baba? Wanaume mnanielewa? Niambie ukweli. How do you feel? Maisha yamekwama, mambo hayaendi, huna hata hela mfukoni, hata ya mfano huna. Niwaambie watu wa ibada ya kwanza hapa, unaingia kwenye ile imani ya kwanza kuomba, kesho uokote hela. Hivi mnaelewa walokole sisi tuna mambo.
Unaingia unaanza kusema, Mungu, natoboa mifuko ya watu, maana umesema angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini Bwana unawalisha. Toboa mifuko ya watu Bwana. Roho wa Bwana nielekeze nipite njia ipi? Mimi nataka nikwambie, hujawahi kusikia maombi yote ya walokole. Kuna mengine huwa waombi mbele ya watu. Ungesikiliza yote wanayoyaomba ungeshangaa watu. Usione mtu amekaa hapa sasa hivi ametulia namna hii. Unaamka asubuhi, baba, unatoka unapita Buguruni, unatembea taratibu namna hii, kama umepoteza kitu, naangalia namna hii, kumbe wewe unafanyia kazi imani, maombi. Unataka kuangalia labda kuna mtu mifuko kweli Roho wa Mungu aliitoboa. Unarudi nyumbani hola. Kwanza miaka ya leo nilisema watu hawapotezi hela siku hizi. Hela inahesabiwa mpaka inarudiwa. Yaani mtu anahesabu 1 2 3 4 5. Anaileta, anabeba, lete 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 lete. Haamini, inawezekana kwamba anaona kama ameizidisha. Naomba hiyo hela tafadhali. Anaiminya 2 3 4 5. Anamwambia hemu ya hakiki. Maisha haya jamani. Hemu hakiki. Alo, sijakuzidishia bwana, hemu nipe hiyo hela. Nani anadondosha hela? Acha kutuombea maombi hayo. Alafu unarudi nyumbani unakutana na mke wako. Nyinyi wa baba ambao maisha yaliwahi kukwama, unakutana na mke wako anakuambia, mme wangu, it shall be well. Yaani ameongea English course. It shall be well. Anakutazama uso anakuambia, nitazame mimi mme wangu, usipate shida, mambo yatakuwa sawa. Ndani kuna kiporo cha wali, ngoja nikapashe tule. Unaweza ukajikuta unamuuliza hivi, nilimaliza mahali mke wangu, nilimaliza mahali au ninadaiwa kule nyumbani? Kwa sababu baba mmoja, si nawaambieni ukweli, maisha yanavyozidi kuwa magumu, tusichanganyane. Mwambie jirani yako tusichanganyane, maisha yenyewe yashatuchanganya, tusichanganyane. Watu walishachanganyikiwa, tena mnachanganyana ya nini? Rahisisheni maisha. Baba mmoja rafiki yangu, mchungaji anamfahamu, mke wake alikuwa na dalili ya kufa. Alienda kanisani akagoma, akasema, baba, ukiua huyu Mungu mimi nitaishije huku duniani? Baba, nitapata wapi mwanamke anayepasha kiporo cha maharage mara tatu? Baba, ukimuua huyu mimi maisha yangu yatakuwa yamekwama. Nitapata wapi mwanamke anayenivumilia hivi?
Yaani yule mwanaume anajijua mapungufu yake, na mimi namuelewa, simtaji jina. Hey. Lakini akimwangalia yule mama anavyomvumilia, hii ni ya Mungu. Sasa huyo akifo mimi naoa nani? Mbona Mungu unataka kunichanganya sasa? Mama anakuwa faraja. Kuna mazingira kama hayo, Yesu anatamani asikie neno lako. Mambo yamekwama, watu wamekuacha, watu wanakusema vibaya, mambo yameharibika, lakini Yesu anatamani asikie neno lako. Namwambia, Bwana wangu, hakuna shida, mimi siwezi kukuacha. Najua haya yatapita, na hata yasipopita mimi bado nakuelewa. Inawezekana mazingira hayanisomi, hayanielewi, lakini mimi nakuelewa. Yesu anatafuta watu wa namna hiyo, watu ambao wana misuli. Sema amina. Vimbunga vinakuja, dhoruba zinakuja, lakini bado wanamuelewa Yesu, bado hawajachanganyikiwa, bado hawajavurugikiwa, bado hawajakata tamaa, bado wako imara. Sema amina. Kamata mkono jirani yako, mwambie imarika,
Mwambie imarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kama huo machozi yanamwagika, mambo yamekataa, mazingira yamegoma, machozi yanamwagika, lakini unayainua macho yako unamwambia Yesu, ninakuelewa. Yesu, bado ninakuelewa. Ni kweli magonjwa haya yamenilemea, lakini Yesu ninakuelewa. Ni kweli taabu zimenisonga, lakini Yesu ninakuelewa. Ni kweli nimeachika, lakini Yesu ninakuelewa. Ni kweli sina fedha, uchumi umeharibika, nimefilisika, nimerudi sifuri, lakini Yesu ninakuelewa. Yesu ninakuelewa, sintokuacha Bwana Yesu. Yesu anataka watu wa namna hiyo. We mambo yamechelewa kidogo tu, unaanza kuweweseka, unaanza kuhangaika, unaanza kuhangaika, moyo wako unakimbia kimbia, moyo wako unahangaika. Nimekuja kukwambia, unaposhiriki mkate unaimarisha agano lako na Bwana, unaimarisha na agano lako na Bwana. Mateso yaje yataondoka, yasimuondoe Yesu kwenye maisha yako. Aibu ije itaondoka, isimuondoe Yesu kwenye maisha yako. Na kama unaelewa, sema amen. Sema amen. Watu wa Bwana, haleluya. Watu wa Bwana, haleluya. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Augange moyo wako mchana wa leo. Autengeneze moyo wako mchana wa leo. Ayafute machozi yako mchana wa leo. Aondoe fedheha yako mchana wa leo. Ashughulike na aibu yako mchana wa leo. Nimemleta Yesu aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Nimemleta Yesu aliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nimemleta Yesu ambaye jina lake linapita majina yote. Nimemleta Yesu ambaye yupo juu ya mambo yote yaliyoko na yatakayokuwako na yaliyopita. Huyo Yesu anaweza. Kupitia yeye tuna ondoleo la dhambi. Kupitia yeye tuna masamaha ya dhambi. Kupitia yeye tunapatanishwa tena na Baba yetu aliye hai. Sema amen. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Funika macho yako, yeye ni tabibu. Simama kwa miguu yako, funika macho yako. Bwana yupo mahali hapa. Bwana yupo mahali hapa, yeye ni tabibu. Anaweza akawa tabibu katika eneo lolote ambalo linakusumbua. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni, imbeni sifa peke jina, jina. Nisikilize nikwambie, kuna dawa ambazo haziponyi magonjwa. Kuna magonjwa mengine yanaponywa na rehema za Kristo Yesu. Ndio maana wimbo unasema, na rehema zake za daima ni dawa yake njema. Rehema za Bwana ni dawa yake njema. Kuna watu tunahitaji hizo rehema ili tuponywe magonjwa ambayo hayaponywi kwa dawa za hospitalini.
Tunahitaji rehema zake ili tuponywe magonjwa ambayo hayaponywi na madaktari wa duniani hapa. Na rehema za daima Jesus. Inua mikono juu.
Imbeni.
Asante Bwana Yesu.
Pekee limetukuka jina hatufai kuwa hai wala hatutuma
ila yeye
kweli. Glory Jesus. Naomba wazee wa kanisa na wachungaji, mama wachungaji, imbeni. Sifa pekee. Katibu, imbeni. Sifa Tutasikia maandiko ambayo yatasomwa mbele yako ukiwa umesimama tunapoenda kushiriki meza ya Bwana. Naomba tutaanzia hivi kwa kwenda hivi. Katibu yuko karibu, mzee kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma andiko la kwanza kutoka Isaya 53 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa kuwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Waraka wa kwanza sura ya 11 23 mpaka 30. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula alikitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, Na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wamelala.
Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 29. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Waebrania sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutokujua za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa imedhihirishwa bado, haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama, ambavyo ndivyo mfano wa wakati huo uliopo, wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka za dhabihu zilitolewa, zisizotolewa kwa jinsi ya dhambi, kumkamilisha mtu aabuduye. Kwa kuwa si sheria, ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine, zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanywa kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya damu ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu ya Yesu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 26. Naomba nipate kikombe na mkate. Mathayo 26 mstari wa 26 unasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Naomba Mchungaji Marchela, omba kwa ajili ya mkate.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama tunapokumbuka tendo ambalo ulisema tufanye hivyo kwa ajili ya kukumbuka wewe. Tunapokula mkate huu Bwana, tunakumbuka jinsi ambavyo Bwana uliutoa mwili wako kuwa chakula chetu cha roho. Tazama ukasema wewe ndio chakula, kila atakayekula wewe atapata uzima milele. Leo tunapoenda kula mwili wako Yesu Kristo, tukapata kuhuishwa na kupata nguvu kwa ajili ya utumishi ambao umetuitia. Asante kwa sababu najua utaenda kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Mathayo hiyo hiyo mstari wa 27, 26, 27 inasema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Mchungaji Sofia, shukuru Mungu kwa ajili ya kikombe.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kumtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo aliyechukua dhambi zetu katika mwili wake, e Bwana, ili sisi tuhesabike haki machoni pako. Kwa hiyo damu yako Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Na sisi sasa Bwana, tunapoenda kusogelea meza yako takatifu, ikaweze kutusafisha, kututakasa, e Mungu. Iondoe hila ndani ya mioyo yetu, itakase chochote ambacho Mungu kinazuia mapenzi yako katika maisha yetu. Tunasihi hiyo damu Bwana ikatiririke juu ya kila mmoja wetu, kuanzia kwenye utosi wa vichwa vyetu hadi kwenye uwayo wa miguu yetu, e Bwana. Yapo mengi hatuyajui juu ya maisha yetu, lakini Mungu naitazama mioyo ya ndani. Baba, tunaifungua mioyo yetu kwako sasa. Hiyo damu ikatutakase nafsi, roho na miili yetu. Hiyo damu ikatuponye Bwana katika maisha yetu ya ndani. Hiyo damu ikanene mema juu ya kila mmoja wetu Bwana mahali hapa. E Mungu tusaidie, katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Naomba tukae. Wahudumu wetu, naomba tuende kwenye maeneo husika kwa ajili ya kuwahudumia. Wakati praise team wanaimba, wahudumu watakusaidia cha kufanya. Upande huu Tumaini wapi? Okay, Tumaini pale, kule yuko Frida. Sijapata muda wa kukufafanulia kwa habari ya kikombe. Nitakupa maelezo hayo baada ya kushiriki kile kikombe kwa pamoja. Nitakwambia nini maana ya kikombe, ile damu yake Yesu. Lakini niseme wanaoshiriki meza ya Bwana ni watu ambao wamempa Yesu maisha yao, wamemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Na kabla hujashiriki meza ya Bwana, una nafasi ya kujichunguza, kumwomba Mungu, kumwambia Bwana ni rehemu mahali popote ambapo unaona hapajakaa sawa. Na tunayo maeneo matatu. Wale wa upande ule kule, mhudumu wetu atawasaidia hapa na kule, mtapita hapo katikati hapo, mtakuja nyinyi mtakaotokea hapa, mhudumu wa katikati Mama Mchungaji Martini atawasaidieni. Mtakapokuja huku nyie wa kule mtapata huduma yenu hapa. Hawa watakotokea hapa watakuja kupata huduma yao hapa. Nyinyi wa kule mtarudi kwa kupitia kule pembeni, na hawa wa katikati watapita hivi, kwa sababu wanapata huduma hapo, watatokea hapa. Vivyo hivyo sisi wa upande huu huku, mhudumu atatusaidia, tutatoka kule. Wa hapa wote mtatokea huku, mtakuja. Nyinyi wa hapa mtanyooka hapa katikati, na sisi wa kule wahudumu watawasaidia, mtaingia hapo. Amina. Mtatokea hapa nyinyi wa katikati. Naomba wahudumu peleke mikate wakati praise team mnaimba.